بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka 1443، katika darsa ya risala Usul Sunna li Abi Bakr al-Humaidi rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tuendelea na sehemu aliyotaja المؤلف rahimahullah ta'ala msingi adhimu katika misingi ya i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. قال: وما نطق به Quran والحديث مثل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه هذا من Quran والحديث لا نزيد فيه ولا نفسره، نقف على ما وقف عليه Quran والسنة ونقول الرحمن على العرش استوى، ومن زعم غير هذا فهو معطل جهمي. Tulifikia قول يا الشارح حفظه الله تعالى وسمى: والجهمية هم أتباع الجهم ابن صفوان الراسبي. الجهمية ni wafuasi wa bwana mmoja mpotofu anayejulikana kwa jina la Jahm bin Safwan ar-Rasibi. وقد اشتهر بعقائد أربعة خبيثة. Na huyu bwana alikuwa mashuhuri kwa itikadi nne chafu. Al-aqidatu al-ula aqidatu nafyi sifat. Itikadi yao ya kwanza ni itikadi ya kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikataa. Wawarithaha anhu al-Mu'tazila. Na hii itikadi Mu'tazila wakairithi kutoka kwa al-Jahmiya. Al-aqidatu thaniya aqidatu al-jabr. قال إن العبد مجبور وليس له فعل، والفاعل هو الله، وأفعاله كلها اضطرارية. Itikadi ya al-jabr ni kule kuitakidi kuwa mja amelazimishwa kwa kile kitendo anachokifanya. Bimaana mja hana lake jambo, hana tendo lolote, mtendaji ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, na kuwa vitendo vyote anavyovifanya mwanadamu avifanya kwa dharura, hana budi, ittirari, kama vile mtu anavyosikia baridi akatetemeka. Ule mwili wake kutetemeka si kwa kutaka kwake, bali mwili wake atetemeka wenyewe. Wasema kule kutetemeka kwa mtu kwenye baridi ni sawasawa na mtu kuiba, maanake ule mwili watetemeka wenyewe, wenda ona senti za watu tamu zile, wacha nende, watukua, si kutaka kwake maskini. Lakini akipigwa fimbo moja atajua kuwa ile kumbe nkutaka kwangu. Wakati ule mkono unyosha hivi, kisha akapigwa kiboko pa, hapo hapo utarudi. Unjuaje kama itakika urudi? Wallahi mi katika itikadi ambazo nikikumbuka nacheka ni ya jabr, yani itikadi ya ajabu sana. Sababu niliwahi kuambia mara nyingi tukifika hii topic, maudhui hii tukizungumza, kuwa mtu akwambia mimi ni Jabria, makofi mawili yamtosha, akili yake itarudi sawa sawa. Vipi? Kimpiga ya kwanza Atakuuliza mbona wanipiga? Wanaambia mkuja wenyewe mkono, si jabria, si kitendo si changu, nalazimishwa. Hajajiangalia vizuri, apewe cha pili, kunani tena, naona leo yanaelekea kwako tu. Alafu ajifanya kama zombi vile, unajifanya kama zombi vile, naona leo ujabria waja kwako tu, sijui kama kuna ngumi aje sasa. Atakwambia wewe fanya adabu, hayo si madhehebu. Madhehebu ya kupigana si lazimishwa. Ya tatu kirusha atahepa. Mbia hapo hapo madhehebu atayakana. Madhehebu gani ya kijinga sasa? Waitakidi hivyo, yani kwa kila anachokifanya yeye amelazimishwa. Kwa hivyo kusiwe na hudud, kusiwe na kulaumiana na nini. Na kuna watu na akili zao, alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunnah, waliamini haya mambo wakakubali. Ni hapa akasema wawarithaha anhu aljabriya. Aljabriya wakarithi hii itikadi kutoka kwa nani? Kwa Jahm bin Safwan, wakaichukua wakaikubali. Ni kweli kweli Kwa mpigwa kofi huku na huku pia nikipigwa naweza kupigwa lingine na la nne pia alafu wa yule mtu analazimishwa. Nani atakubali maneno kama haya? Kila mtu yajua kutofautisha baina ya kitendo chake alichokikifanya kwa kukusudia na kile ambacho kimetokea bila yeye kutaka. Kama vile kupigwa na baridi akatetemeka, yajua hii mimi si kutaka kwangu, natetemeka kwa sababu nasikia baridi. Lakini akainua mkono wake akatoa sadaka mfano, ni kitu ambacho yeye mwenyewe anainua mkono wake akatia mfukoni akatoa. Au anaichuma dhambi, yajua ni yeye mwenyewe amekwenda akachuma dhambi kama ile. Na ndiyo maana kesho akhira watu watalipwa kulingana nini? Na amali zao. Sababu amali umeifanya mwenyewe. Pamoja na kuwa huwezi kufanya jambo katika huu ulimwengu isipokuwa atakapotaka nani? Allah. Sasa hapa ndio sema wama tashauna illa an yasha Allah. Mashi'at al-'abd ni tabi'a li mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. العقيدة الثالثة عقيدة الإرجاء، وهو القول بأن الأعمال مرجأة ومؤخرة. Sema kuwa a'mal ziko kando, imani ni kitu kingine, wal imanu mujarrad al-ma'rifati bil qalbi. Sema imani kwa wao Jahmia ni kujua kwa moyo. Kwa hivyo Iblis kwa wao ni mu'min kwa sababu yomtambua Allah. Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Sasa Iblis alikuwa mu'min kamil iman kwa Jahmia. Nani aridhie itikadi kama hii? العقيدة الرابعة القول بفناء الجنة والنار. Itikadi ya nne chafu waliokuwa nayo Jahm bin Safwan ni kusema kuwa pepo na moto vitaisha. Allah asema khalidina fiha abada. Jahm bin Safwan asema iko siku zitaisha, iko siku hakuna tena pepo, iko siku hakuna tena moto. Kwa hiyo watu wa motoni wataadhibiwa, kisha ule moto utazima, kisha itakwisha. Na watu wa peponi watastarehe peponi, kisha ile pepo itaondolewa, watapotea tu, kitakuwa hakuna tena watu peponi. Hii pia ni itikadi ya nani? Ya Jahmiya. Wallahu musta'an. قوله مثل ما وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم. قولي المصنف البسميف قال يخبر الله تعالى عن اليهود عليهم لعائن الله تتابع إلى يوم القيامة آمين. ما يهودي وليلعنيوا Allah subhanahu wa ta'ala ataja hapa na kutupa habari bi annahum wasafuhu ta'ala Allahu an qawlihim 'uluwan kabira bi annahu bakhilun kama wasafuhu bi annahu faqirun wa hum aghniya. Mayahudi wampa sifa Mola wao aliyewaumba Allah kuwa ni bakhili, wal iyadhu billah, ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Kadhalika wampa sifa kuwa Allah ni faqir na wao ni matajiri, aghnia. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Quran, man dha alladhi yuqridu Allah Qardan hasanan fayudha'ifahu adha'afan kathira. Sema Mola wetu atuomba sisi deni, basi maskini sisi matajiri. Na wala Allah hakumaanisha hivi. Hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kuwa hata katika kile alichowapa pia hawalazimishi lazima mtoe ama sivyo kadha, isipokuwa katika ile haki maalum ya zaka, ambacho ni kitu kidogo sana. Na pia juu yake faida yake yarejea kwa nani? Kwa yule mja. Allah amlipa kwa kitendo chake cha kheri kile alichokifanya, kwa faida yake amrejelea mwenyewe. Na hii ni katika kuonyesha rehma za Allah na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hamhitaji huyu mja na juu yake amlipa kwa kile anachokifanya katika vitendo vya kheri. Wa'abbaru 'anil bukhli bi an qalu yadullahi maghlula, kataja kueleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni bakhili wal iyadhu billah, kuwa mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala umefungwa, hauko mkunjufu, hautoi. وقد رد الله عز وجل عليهم ما قالوه وقابلهم فيما اختلقوه وافتروه فقال الله akawajibu na kuwafanyia rad Mayahudi, akawarudi Mayahudi kwa yale waliyosema na akawakabili kwa kile walichokizua. Faqala ghullat aydihim walu'inu bima qalu. Na wallahi lau kama ukazunguka, hakuna watu mabakhili ulimwengu huu kama Mayahudi, hakuna mfano wao. Al-Yahud bukhala. Msishangae mkaona nchi fulani ya Yahudi sijui yasaidia wapi, we hakuna msaada bana. Kuna kitu kikubwa zaidi wao watakipata kutoka hapo wanaposaidia kuliko nyinyi mnachokipata. Uliza utafahamu haya. Tizama nchi zilizokubali msaada hii upate ibra, uelewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni ya kweli kabisa. Watu waovu sana, wewe waona wapata, kumbe wapatwa. Wallahu almusta'an. Qala ghullat aydihim walu'inu bima qalu, na Allah akawalaani. Sasa kuna baadhi ya watu haifai bwana kusema la'natullah ala alyahud bwana. Allah sema lu'inu bima qalu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam la'natullah ala alyahudi wan nasara, la'natullah alayhim tatra ila yawm ad-din. Allah yal'anhum. Allah subhanahu wa ta'ala walani katika Quran na Mtume sallallahu walani katika Sunna. Leo tupata watu ajabu ajabu wazuka mudahanatan liyahud wan nasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam la'natullahi ala alyahudi wan nasara, Allah yal'anhum. Kule waliko wamelaaniwa. قال وقد تقدم أن أهل السنة يثبتون الأسماء والصفات لله عز وجل التي أثبتها لنفسه وأثبتها له رسوله صلى الله عليه وسلم، سواء وردت في Quran الكريم أو الأحاديث النبوية، بخلاف أهل الضلال من أهل البدع واليهود والنصارى. Tulitangulia kutaja kwa ahli sunna ni wenye kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alizojithibitishia nafsi yake na zile ambazo amethibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, iwe sawa zimekuja katika Quran au ahadith za mtume sallam zilizothubutu, kinyume na wapotofu na ahlul bid'ah na mayahudi na manasara ambao wamemkanushia Allah sifa ambazo amejithibitishia nafsi yake, bali wengine wakamthibitishia Allah sifa ambazo Allah hakujithibitishia nafsi yake, kama vile manasara kumnasibishia Allah nini? Mtoto. Kadhalika alyahud, waqalat alyahud Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum biafwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun, qatalahum Allah. Kwa hivyo hao wamemsingizia Allah sifa ambayo hana, sifa ya kuwa na mtoto, wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakufanana na chochote. ومما يثبته أهل السنة صفة اليد لله تعالى وقد ذكر المؤلف رحمه الله تعالى مثالا فقال مثل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، وفيها إثبات اليد لله عز وجل. Katika sifa ambazo Ahlus Sunna ni wenye kuthibitisha kwa Allah ni sifa ya mkono, kama alivyotaja al-musannif hapo, qalat al-yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan, mikono yake miwili ni mikunjufu. Bal yadahu mabsutatan. Kwa hii ikathibitisha hii aya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mikono miwili, bila shaka min ghairi تعطي، من غير تمثيل، تشبيه، من غير تمثيل، إثبات بلا تمثيل وتنزيه بلا تعطيل, Kuthibitisha bila ya kufananisha, na kadhalika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kukanusha sifa zake subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa mithla was-samawati matwiyatun biyaminihi, mbingu atazikunja kwa mkono wake wa kuume. Fiha ithbatu al-yamini lillahi azza wa jalla, kuna kuthibitisha mkono wa kulia kwa Allah azza wa jalla. Wa kilta yadayhi yamin, mkono yake yote miwili ni ya kulia. Qawluhu wama ashba hadha min alquran, mfano wa aya zilizokuja kama hivi za sifa katika Quran. Qala Allah ta'ala qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa mikono yangu miwili. Fiha ithbatu liyadaini lillahi azza wa jalla, hapa mnakuthibitisha mikono miwili kwa Allah azza wa jalla. وقال تعالى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فيها إثبات للوجه، hapa kuna kuthibitisha sifa ya uso kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama yaliqu bijalalihi, wala fanana yoyote katika viumbe wake. Qawluhu wal hadith, yani bimaana pia katika adilla za hadith, kama fi sahihaini عن أبي هريرة رضي الله عز وجل رضي الله عنه، سي أبي هريرة عز وجل، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتج آدم وموسى. Hapa yazungumzia muhaja, kila mmoja amtolea hujja mwenzake, kumsimamishia hujja mwenzake baina Adam na Musa. Faqala Musa ya Adamu anta abuna khayyabtana, umetuangusha baba yetu. Wa akhrajtana min aljanna, wewe ndio ulitutoa peponi wewe. Faqala lahu Adamu anta Musa istafaka Allahu bikalami, wewe ndiye Musa ambaye Allah amekuchagua kwa ajili ya kuzungumza na yeye min warai hijab. Wa khatta laka biyadihi, akakuandikia Taurat kwa mkono wake. Atalumuni ala amrin qaddarahu Allahu alayya qabla an yakhluqani bi 40 sana, wanilaumu mimi kwa jambo ambalo Allah amenikadiria kuwa litafanyika kabla ya kuniumba kwa miaka 40. Na hapa Adam hatoi hujja ya qadar kwa kufanya kosa, la, kwa sababu hii dhambi tayari ashafanya nini? Ashatubia na Allah akamsamehe. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alayhi. Kwa baada ya tauba mtu aweza kutoa hujja kama hiyo, lakini kutubia mwanzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى، فحج آدم موسى، بمعنى حج آدم كان nguvu zaidi kuliko nani? Musa. وفي قوله وخط لك التوراة بيده إثبات صفة اليد، kuthibitisha sifa ya mkono. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، سبحان الله، angalia اعتقاد أهل السنة ni qala Allah qala rasuluhu, na juu yake pia utaona ahlul bid'ah wakizungumza kwa maneno machafu dhidi ya ahlus sunnati wal jamaa katika swala hili. Hawaambie wa nyinyi mwasemaje, utasikia pale ndio qala al-Akhtal an-Nasrani, wewe umwambia qala Allah qala rasuluhu, kwambia qala al-Akhtal an-Nasrani. Al-Akhtal Mkristo ansema. Sasa wewe waambie Allah amesema, Mtume sana anasema, wewe tupeleka kwa watu hata hawajielewi. Wakikaa manasara 10 wakajadiliana itikadi moja yao, kila mmoja atatokana na kauli yake, wanachanganyikiwa. Ni watu hawajielewi. Nyinyi mwenda kuchukua itikadi yenu kwao bwana. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin Ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Yanzilu rabbuna, ushuka Mola wetu mlezi kila usiku katika hii mbingu ya dunia wakati inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Yaqulu, wasema, man yad'uni faastajiba la, nani aniomba nimuitikie? Man yasaluni fa'utiyahu, nani aniomba nimpe? Man yastaghfiruni fa'aghfir lahu, nani aniomba nimsamee? Wa fihi ithbatu sifati an-nuzuli lillahi azza wa jalla. Hapa kuna kuthibitisha sifa ya kushuka kwa Allah azza wa jalla. Ashuka vipi? Ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Hatujui sisi, hatuulizi kaifa, namna gani, Allahu a'lam, sisi hatujui, hatukuambiwa namna gani, tumeambiwa yuashuka, tuamini kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يضحك الله. Hapo kuna kuthibitisha sifa nini ya kicheko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar yadkhulani al-janna, watu wawili wapigana, mmoja amuua mwenzake katika jihad fi sabilillah, kafiri amuua mu'min, mu'min aingia peponi kama nani? Shahidi. Yuqatilu hadha fi sabilillah fayuqtal thumma yatubu Allahu ala alqatili fayustashhadu, kisha yule kafiri aliyemuua mu'min atubia silimu, aingie kwenye jeshi la Waislamu na yeye pia auawe, wakutane wapi? Peponi. Ah, wewe vipi? Wewe si ndio uliniua? Nilikula afu nikatubia, na mimi nikawa Muislamu, mimi pia nikauawa. Angalia tuko daraja moja sote, nani? Shuhada. Si jambo la ajabu hili? Jambo limemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awachekelea watu wawili kama hawa wakiwa ndani ya pepo yake. Sallallahu alaihi fadli. وفيه إثبات صفة الضحك لله عز وجل كما يليق بجلاله وعظمته. Na hapa pia kuna kuthibitisha sifa ya kucheka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake na ukubwa wake. Nuthbitu sifati lillahi ta'ala kama yaliqu bijalali wa 'azamati kama waradat fil kitabi was sunnah. Kwa sisi tuthibitisha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake na ukubwa wake kama zilivyokuja katika Qur'ani na Sunna. Qawluhu la nazidu fihi wala nufassiruhu, hatuzidishi kitu wala hatufasiri kwa tafsiri al-Jahmiyya. Qala yani la nufassiruhu tafsir al-Jahmiyya, hatuzitafsiri hizi sifa kwa tafsiri ya kijahamia wapotofu wale. Kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bwana wamemchukia sana au Muadh asa ashaira wa asri. Kama kuna mtu amchukia Sheikh, mwajua kwa nini Sheikh al-Islam amchukia sana ashaira? Kwa sababu wako wanaovioni wengi wamepita ambao wamewajibu ashaira kwa dalili za Quran na Sunna, wengi sio? Lakini mbona Sheikh al-Islam? Mbona Sheikh al-Islam zaidi? Sababu Sheikh al-Islam hakuwajibu kwa Quran na Sunna peke yake, bali akawajibu na ilmu yao, ilmu al-kalam. Sasa ikawa wamewachwa uchi, sio fahamu, amewaacha uchi kwa hujja, hawana hujja kabisa, kwa sababu wao wataka mtu aseme qala Allah qala Rasul, kisha wao watumie ilmu ya falsafa na ilmu al-kalam. Sasa Sheikh al-Islam akawabandika huku kwenye qala Allah qala Rasul, walipokuja kwenye falsafa iweijua kuliko wao. Na huyu mtu wa ajabu, Allah amemuumba ajabu sana, kwa sababu hakuna ilmu ambao aliisoma Sheikh al-Islam isipokuwa alikuwa ni a'lam kuliko hata wale waliovumbua hiyo ilmu, haswa ilmu ya falsafa. Alipoisoma ile ilmu akawa yuitumia kuwarudi nayo hao muattila. Hili jambo liliwatia hasira sana, kwa sababu alikuwa yuwajibu kulingana na ilmu yao wao. Hilo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwasema hivi na hivi na hivi, na misingi yenu ya kielimu yenu hiyo potofu yasema hivi na hivi na hivi, haiwezekani. Sasa mwisho wabaki da, walitafuta tafuta wanaovioni wao Ashaira, mpaka mwisho akamleta mmoja kutoka India kule, Msaudi na Muhindi, maskini anahifadhi suratu Yasin tena robo, wamleta kwa Sheikhul Islam, Quran kama imewekwa mbele yake hivi, wamletea mtu anahifadhi Yasin sijui kwenye itima, nafikiri maskini kidogo hivi, hafaletwa. Basi akaja pale, wewe kwenye minadhara ukisoma Sheikhul Islam utacheka, mara ashikwa na kigugumizi wengine, mara ashikwa hawezi kuzungumza mtu, sikujua kumbe nini.
Mara wasimamishwa sijui watu karibu 10 kwa mtu mmoja, yuwaangalie hivi Sheikhul Islam wahurumia nyinyi. Hili lilikuwa likiwaudhi mpaka mwisho wakamfunga. Wameungana Sufia na Ashaira, wakamfunga wakamtia jela mpaka mwisho akafia huko jela kwa sababu ya ilmu. Alafu leo utawasikia wakizungumza, zungumzeni Sheikhul Islam mlivyomfanya mpaka mkamfanyia afie jela huko. Wana chuki mbaya dhidi yao kuanzia babu zao wale wa kule nyuma mpaka leo, mpaka leo zungumzia. Subhanallah. Alhasil, Sheikh al-Islam يقول وقوله من غير تفسير، أي لزي قول أبي بكر الحميدي، أراد به تفسير الجهمية المعطلة الذين ابتدعوا تفسير الصفات بخلاف ما كان عليه الصحابة والتابعون من الإثبات. Hapa alichokusudia sema ni tafsiri aljahmiya, wakanushaji wa sifa za Allah, ambao wamevumbua tafsiri ya sifa kinyume na yale waliokuwa nao masahaba na tabi'in katika kuthibitisha. Qawluhu naqifu ala ma waqafa alayhi alquran was-sunnah. Kwa natamani nimalize, lakini naona wakati umesonga sana. Naktafi bihadha alqadr, wallahu musta'an. Inshallah hichi kipengele kidogo kilichobakia tutamalizia katika kikao cha kesho biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.